Kangeta kilimo, Kangeta kilimo. Unatakiwa uongee mara tatu, ukizidisha unatakiwa uongee mara mbili, ukizidisha mara tatu inakuwa na ulakini sana. Leo tunaenda kuonesha namna gani tutatumia njia za kibiolojia kucontrol mdudu aina kantangaze ambaye amekuwa ni changamoto sana kwa wakulima, na wakulima wengi wamekuwa wana uwezo wa kumcontrol yule lava, lakini hawana uwezo wa kumcontrol yule kipepeo. Kipepeo katika stage ya kipepeo au nondo, huyu ndio huwa wanasababisha kuja kutaga mayai na pia kuzaliwa wale funza. Kwa hiyo tunatakiwa kukifanya kama jamii, tunabidi tu control, tudhibiti udhalianaji wa huyu mdudu aina ya kantangaze, hasa tu control wale vipepeo kwa sasa hivi, kwa sababu wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo njia pekee za kucontrol tunatumia njia za kibiolojia kama hii hapa, mitego ya Kangeta, chapa Kangeta kilimo, ambayo ni mitego ambayo ni protini. Kwa hiyo tunaonyesha namna gani unaweza kutumia huu mtego wetu aina ya Kangeta kilimo. Jinsi ya kutumia huu mtego, aina ya mitego, tuna aina nyingi za mitego kama mnaona, zipo aina kibao. Lakini huu mtego huu tunaitwa ni mtego aina ya Delta Traps. Huu ni mtego aina ya Delta Traps. Mtego huu wa Delta Traps huwa tunautumia, stage ya kwanza tuna assemble ili dude letu. Stage ya kwanza unalibeng, unatoa hizi one, unabonyeza hivi, unabonyeza, unatoa toa hizi by hizi hizi hivi. Baadaye ili unalikunja tu hivi, linakunjika tu, na hii unalikunja hivi. Kwa hiyo hii hapa hii inatakiwa iingie humu. Kwa hiyo ukishakunja hii inakuja inaingia, unaona, ukishakunja inakuja inaingia humu. Kwa hiyo tukishakunja hapa, basi tunaingiza mtego wetu tu hapa hivi. Ni simple kwa assemble. Unaingia hapa hivi, mtego wako unakuwa umeingia hivi. Hili ndio jumba letu la mtego wa kantangaze. Baada ya hapo basi tunachukua hii ni gundi yetu ambayo tunatumia kukamatia. Kwa hiyo gundi utabandua hapo. Ukishabandua basi unaweka mtego wako hapa hivi. Unaingiza uzuri, mtego wako unakuwa umekaa hivi. Ukishaweka mtego wako hivi, unachukua sasa ile kivutia chako hichi hapa, kinaitwa Kangeta Kilimo Tuta Absoluta Pheromone au Inlue Tuta. Hichi hapa. Kwa hiyo ukishachukua kivutia chako utafungua hii iko sealed, kwa hiyo huwezi ukaifungua hivi. Unabidi unachukua kiwembe au mkasi au kisu unakata hapo. Kwa hiyo baada ya hapo nikishafungua lue yangu hii hapa nitaitoa. Huo umevaa gloves. Hii lue ndani ya karatasi tena utakuta ndani kuna karatasi nyingine. Kwa hiyo huwa tunakata na wembe au kitu chochote. Kwa hiyo mimi nitakata kwa sababu na mkasi, nitakata hapa na mkasi. Nikishakata na mkasi hapa nitaitoa hii lue yangu hapa. Hakikisha usishike na mkono kwa sababu ina nini. Ukishika hii lue hii unakuja unainatisha hapa kwenye gundi hapa katikati hapa. Ta inakuwa inanata like this. Inakuwa inanata hapa. Kisha nata hapo, baada hapo unachofanya sasa unabidi sasa utege. Unakuja na kamba, hizi kamba zako hizi. Kama unaona kamba. Hii kamba hapa kuna matundu hapa. Kwa hiyo nitaweka tundu langu hapa, nitaidumbukiza kamba yangu hapa na hapa. Kudumbukiza hivi basi unaiseti chini, iwe chini chini tu hivi. Unaiweka hivi shambani kwako. Basi ndio wadudu wanakuja wanaingia hapo, unakuwa umemaliza. Njia nyingine unaweza kuona kama kukiwa kuna upepo sasa, kwa sababu hii ina bend, kukiwa kuna upepo shambani kwako, basi unabidi uweke kamba hii uingize hapa hivi. Hapa hivi uingize mti hapa, uweke mti mmoja. Kama kuna upepo hapa tutaweka mti. Kwa mfano labda nitoe mfano, nitaweka waya. Kwa kuna upepo sana shambani kwako, utaweka waya hapa, mti pap, alafu utatengeneza miti ya pembe nne, alafu weka mti huu, mti utaufunga hapa na huu utaufunga hapa. Kwa hiyo itakuwa imekaa hivi katikati hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kwa wale akatangaza utakuwa anaingia humu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutusikiliza Kangeta Kilimo. Kwa mahitaji ya mitego aina Kangeta aina Delta Trap, wasiliana nasi Kangeta Kilimo kwa 0717 27 43 87, 0717 27 43 87, 0717 27 43 87.
Au tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz. Asanteni kwa kunisikiliza. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo, pakazi tu.